Rais wa zamani wa Ufilipino Rodrigo Duterte amekamatwa hii leo Jumanne katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Manila kwa amri ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC kutokana na tuhuma za uhalifu dhidi ya ubinadamu zinazohusiana na kampeni yake kali dhidi ya dawa za kulevya. Duterte alikamatwa alipowasili kutoka Hong Kong ambako alikuwa amekimbilia kutokana na uvumi wa hati ya kukamatwa iliyotolewa na ICC kuhusu mauaji ya kiholela yaliyotokea wakati wa utawala wake. Kampeni yake dhidi ya dawa za kulevya ilivyoanza mwaka 2016 ilisababisha vifo vya maelfu ya watu, wengi wao wakiwa raia maskini wa mjini. Ingawa takwimu rasmi zinaonyesha vifo zaidi ya 6,000, makundi ya haki za binadamu yanakadiria idadi hiyo kuwa kubwa zaidi ya 12,000. Mnamo mwaka 2019, Duterte alijiondoa kutoka ICC baada ya mahakama hiyo kuanzisha uchunguzi wa awali kuhusu kampeni yake ya kupambana na dawa za kulevya. Hata hivyo, ICC iliendelea na uchunguzi wake ikisisitiza kuwa ina mamlaka juu ya uhalifu uliotokea kabla ya kujiondoa kwa Ufilipino. Serikali ya sasa ya Ufilipino chini ya Rais Ferdinand Marcos imeahidi kushirikiana na ICC inapohitajika, ikionyesha kujitolea kwake katika kushughulikia madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu uliotokea wakati wa utawala wa Duterte.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva fasta tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.